Karibu ndugu Karambu, mzee katika kanisa hili, najua wewe utaongea mengi kidogo. Karibu sana, uko na nafasi nzuri, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasalimu kanisa katika jina la Yesu. Wacha tuombe ni kwa sababu ya neno. Nakushukuru Baba wa uzima katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Hakika wewe Baba ni nuru ya kweli, nasi Baba tuko chini ya miguu yako, tuzidishie kung'aa ni kwa ajili ya nuru hii unayotupa, ili tuwe kielelezo chema katika ndoa zetu na hata katika familia zetu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kusadiki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika mafunzo tunayoyapata hapa ni ya kujenga ndoa zetu. Amina.
Amen.
Tunapoichukua hii mafundisho na kuiapply katika maisha yetu ama katika ndoa zetu, basi katika ndoa zetu zitakomaa na tutakuwa kielelezo chema katika familia. Watu watatusoma vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuingiapo tutokako, tutaambiwa yule mtu yule ameokoka na matendo yake yanafatana na neno la Mungu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya tunayofunzwa hapa ni ukomavu katika ndoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mfano mzuri naweza kusema ni katika yule mama aliyekuwa anaitwa Abigail.
Mm.
Aliolewa na bwana katili, bwana mkorofi, bwana
Eh. Mm. Habari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bahili yule mtu.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika ubahili wake ama katika ubaya wake, Abigaili hakuleta kichwa kichwa, hakuleta hasira, hakuleta ugomvi.
Eh.
Utakuta ndoa za leo mwanaume akiwa namna hiyo, mke yuko mbioni akitafuta ushauri huko nje nje, huko nje nje, mume wangu ni katili, mume wangu ni bahili, haniachii 50, haniachii pesa ya matumizi.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukosa ufahamu.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukosa hekima.
Mm.
Unapoona jambo kama lile, wewe Bwana anakukomaisha pale, ingia magotini, Bwana adhihirishe nguvu zake katika ndoa.
Ah. Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abigaili yeye hakusumbuka kwa watu, bali yeye alikuwa mnyenyekevu, anamtii yule Bwana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu naye katika maisha yetu, kuishi kwake hapa duniani, tunapata anatenda mema licha ya kwamba watu wanamkwaza.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu fikiria wewe aliyekuumba halafu unampiga kofi, lakini Bwana anakusamehe tu.
Eh. Piga makofi.
Haleluya.
Amen.
Inatakikana pia sisi tuige mfano huo.
Eh.
Unajua kichwa kikisimama vizuri, kikishikiliwa na shingo, basi ndoa ile itasimama vizuri.
Mm. Hallelujah.
Shingo nayo ikisimama katika ubora wake, basi ndoa ile na hiyo kichwa itasimama vizuri. Lakini ndoa ikiwa na shingo yake inaregarega, basi kichwa nacho kitataabika, lakini akiwa na ufahamu wa Mungu ndani yake ataboreka vyema.
Mm. Hallelujah.
Tusome hapo Tito 2:7. Wema katika ndoa. Wema katika ndoa.
Tito 2:7.
7 na 8.
Tito 2 mlango wa 7
7 na 8.
7 na 8 inasema nini?
nasema
Shika mtumishi.
Kitabu ni Tito mlango wa 2 mstari wa 7 na 8, nasema katika mambo yote
Ndiyo. Katika mambo yote
ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema,
ukijionyesha wewe mwenyewe individual,
kielelezo cha matendo mema,
kielelezo cha matendo mema,
na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu
na katika mafundisho yako ukaonyesha usahihi na ustahivu
na maneno yenyewe na maneno yenye uzima
na maneno yenye uzima
yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
mwenye kupinga ataharike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu.
Atahayarike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Shetani huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Shetani. Hallelujah.
Sasa hapa tunatakikana kuwa kielelezo chema katika matendo yetu. Pengine shingo inaregarega, kichwa lazima kisimame katika zamu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shingo ikiwa inaregarega, kichwa kisimame katika zamu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kichwa kinaporegarega, shingo ambaye ni mwanamke asimame katika zamu.
Eh.
Usiwe mtu wa kulalamika.
Hallelujah.
Kulalamika kwako
Eh.
hakutakusaidia kitu mbele za wanadamu.
Ndio.
Afadhali upige magoti umlilie Bwana akupe suluhu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini usiwe kichwa amekukwaza kidogo, amekukataza kitu, wewe unafura kama hamira ama hamri ambayo imetiwa hamira nyingi.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haistahili.
Yes.
Jaribu kukaa. Kwa nini unaambia, jaribu kutafakari, huyu kwa nini anakataza hili sifanye? Haleluya.
Amen.
Basi jaribu kutii, halafu uone matokeo yake baadaye.
Nijaribuni kwa hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukileta ukichwa kichwa, jua pia pale Mungu hafurahii. Pengine hata ile jambo ni la kuokoa, lakini wewe unaliona anakukazia huyo Bwana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujaribu kuwa mfano mzuri katika matendo yetu, tutende mema hata kama mkeo anatenda baya. Mume tenda mema, mtendee mema.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwambie hayo unayoyafanya si vizuri mbele za Bwana.
Eh.
Si ni namna hiyo.
Hallelujah.
Usinyamaze tu unasema na simama katika zamu, mwambie hii mienendo haifai.
Eh.
Watu wanasema wanapigwa na maandiko hawataki.
Eh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu kule nje wanatusoma sisi ambayo tunasema tumeokoka. Sasa kwanza wanaangalia tabia zetu, mienendo yetu na majibu yetu tunavyoishi nao.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kiwango wa kutambua ya kwamba huyu yuko katika ubora, basi wamesoma mambo kadha wa kadha, ndio wakakuthibitishia huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mienendo yetu na tabia zetu zikuwe njema mbele za watu, zikuwe njema mbele za ndoa zetu, ili tuwe barua nzuri, tusomeke vizuri. Unajua katika ndoa kila mtu anatazamiwa atendewe mema na mwenzake, lakini kabla hilo jema haujalitenda haujalipata wewe kwa mwenzako, anza wewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza wewe hiyo jema kulitenda.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Yesu, unajua pengine bwanangu hapendi hili, hapendi hili, huwa mtiifu, tenda hayo basi uone pochi itakuwa inafunguliwa.
Mm. Eh, hallelujah.
Unapewa madola, madola ama mayuro.
Eh, chukua mwenyewe.
Amina, kutoa tu.
Chukua, unapewa dola, tumia.
Eh.
Haijaisha unaambiwa bado ile niliyokupatia juzi bado iko, hebu ongeza hii.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yule Bwana ameridhika nawe.
Eh.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukitaka Bwana akupende, akuwa anakufungulia madola. Hebu mjaribu kumfurahisha uone.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Tenda wema mbele zake.
Eh.
Wewe akifika hapo chai iko tayari. Nini mume wangu unahitaji nini? Niko hapa.
Eh.
Sema. Unataka nini? Niko hapa.
Supu saa yote, supu saa yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amina.
Tosha kwa hapo.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Amina.
Makofi mazuri.
Chukua hii.
Haleluya. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Tunaenda vizuri.
Tunaenda vizuri. Niliwaambia siku moja, mke wako akiwa mgonjwa usiwe na haraka kumpeleka hospitali. Mtolee pesa umwekee hapo, utaona ataamka mwenyewe, homa
Inaisha.
inaisha kabisa. Kama ni mgonjwa mwambie 10,000 hizi inaenda, ukisikia vibaya, anaoga na kaa anaanza kunywa chai tena.
Eh,
Yaani kabla hujaenda mpeleka hospitali mpe pesa kwa
eh.
basi amepona. Haleluya. Nataka nimalizie hivi, tunaenda tukimaliza, nataka nimalizie hivi.
Amina.
Enyi wamama, sasa naingia sehemu sensitive. Wamama, usiku mnapolala hakuna kitu kinaitwa night dress wala pajama, si ni sawa?
Amina.
Mama, ukienda kulala, lala ukijua mwili si wako, si ni sawa? Mambo ya kulala na nguo, hiyo ni shida nyingine tena. Haleluya.
Amina.
Amina.
Na ninasema hivi kwa nini? Wakati ambapo wewe mama umefura alafu nakataa kula, wewe mzee umefura alafu nakataa kula, mama unasema unapikia tu mzee unambwagia hapo, kula tu, mimi nimeshiba. Kumbuka ndio unazidisha shida kwa hiyo nyumba, si ni sawa? Na mzee naye akija, mke wangu alinikwaza, sima yake sitaki, akipika mimi sitaki kula, bado ndiyo shida. Usiwahi kukasirikia chakula cha mke wako, si ni sawa? Na zaidi mwanamke, usiwahi kumpikia mume chakula na wewe hicho chakula usile, unazidisha shida ndani, si ni sawa?
Amina.
Kwa hiyo chakula kama ni sima, wafikishe mumekula nyote, na chakula cha usiku vile vile usikasirikie, si ni sawa?
Amina.
Ikifika usiku kula chakula chako cha usiku.
Usiku.
Ndiposa nilikuwa nasema katika kulala, watu wanasema kuna night dress, night dress, si ni sawa? Mimi siziungi mkono, si ni sawa? Mama ni ulale ukijua kama unahitaji joto, mzee yuko hapo akikuweka kifuani, mambo sawa mpaka asubuhi.
Amina.
Najua hapo mwamuko, lakini mtapona. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kuna wengine wanasema nikilala uchi sijui kutakuja pepo.
Ah,
Pepo gani na umejaa Roho Mtakatifu, atakuja afanye nini
eh,
Malaika wanakuzunguka.
hapo? Malaika wa kina Angel Michael, kina Gabriel wanazunguka tu hapo, wewe unafikiri nani si pepo gani atamfika hapo?
eh, na Gabriel. Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Na hii ni kwa maandiko, nisomee hapo Mhubiri 4:11. Yaani ni maandiko tu, hakuna kitu ambacho hakuna kwa Biblia, iko zote. Wanaambiwa wawili wakilala pamoja watapata joto ama moto. Mhubiri 4:11.
Kitabu Mhubiri 4:11 nasema heri bana tena wawili wakilala pamoja hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto?
Ndio. Ehe. Ehe. Haleluya.
Amina.
Hii hata ukalala na nguo na wewe uko peke yako huna moto. Hii ni moto gani inazungumziwa? Ni joto gani? Unasikia mmoja akilala peke yake hana joto,
Ana joto.
Ana joto.
lakini si amevaa pajama, si amevaa night dress, mbona hana joto? Hii ni joto gani? Hii ni joto ya mwili na mwili.
Na mwili.
Haya, karibu Mama Teresia.
Ah, naomba kuondoka mtumishi.
Haturuhusu mpaka unywe chai tafadhali. Dakika mimi namaliza hivi.
Mtumishi, nina swali.
Ndiyo, lakini mimi namaliza, na hata kama Mama Teresia.
Nataka kuondoka. Unajua nimemuiba.
Okay, basi nendeni mpatie chai, anywe chai pale, alafu ndio aende, sawa? Mimi nikiendelea, mpatieni chai, inukeni tu muende, hakuna shida. Kwa hiyo Mhubiri 4:11 imeshatuhakikishia, si ni sawa, ya kwamba wawili wakilala
Amina.